Sasa nyinyi huku hizi mnaiona giza, hii saa 2 usiku, saa 1 mnaiona giza. Jehanamu sasa. Ni giza live. Yani nobody sees another one. Hakuna. Yani una giza kuzimu, giza. Hii mnaona joto. Nasikia ni trailer hii. Hii ni trailer joto mnaliona Tanga. Mnasema ai ai ai, joto kweli kweli. Kuzimu bwana. Watu wa kuzimu walioko kule wanatamani hata feni hizi. Sasa hivi imani wanatamani hata hizi. Sisi hizi wenyewe tunatamani tujenge kanisa tuweke AC. Wao wanatamani hata hizi zikawapulizie. Hatufanya mchezo bwana. Sasa trela giza nene. Farao akamwambia Musa basi hii. Lakini hilo giza liliwapata Wamisri, wana wa Israeli walikuwa wanaonana vizuri. Vizuri kabisa wanaonana. Sasa sijui Mungu alikuwa anatengeneza tengenezaje mambo? Jamani, alikuwa maajabu eh? Na kama kuna watu walitakiwa waokoke sana ni Wamisri. Wamisri wa ajabu sana. Wanapinga injili ya Mungu hadi leo. Hawataki kuelewa. Mungu akamwambia Musa, sasa nimetaka mwenyewe kuwachukua watu wangu. Kwa hili nitakalolifanya, subutu yake. Hakuna anaweza kushindana na Mungu. Mungu, ninataka watu wakanitolee sadaka mimi. Nataka watu wakaniabudu mimi. Ngoja. Hii ataruhusu. Atawaachia. Mungu kamwambia Musa. Bwana asifiwe. Na hapo ndo somo langu linapoenda kuishia. Mungu kamwambia Musa, nataka sadaka. Hebu sema sadaka. Sema sadaka. Na washangaa watu wa sahani ni waoga kutoa sadaka. Mnaelewa maana yake nini? Do you understand? Unaelewa maana yake? Mungu hatua ya mwisho, na naliona hili pigo ni la 11. Pigo la 11 katika mapigo yale yote. Mungu anamwambia Musa, nataka sadaka. Natamani ujumbe wangu ungeishia hapo kama mtu amenielewa. Jamani, wangapi wamenielewa? Wanaotaka tumalize tukale pilau. Wangapi wamenielewa? Usinyooshe kwa sababu unataka ukale pilau. Bora Salome hujanyoosha mkono, afadhali. Wewe unatamani tuendelee kwanza tuwekane sawa. Mungu hatua ya mwisho anasema nataka sadaka. Watu wa Mungu, sadaka ni kitu kizuri. Mimi nawaomba mkipende. Ninawaombeni, pendeni nyie kutoa sadaka nyinyi. Pendeni kutoa sadaka eti. Nimependa.